Tajiri anayemiliki klabu ya soka ya Simba, Mohamed Dewji Mo, ataka wanaohoji uwekezaji wake wa bilioni 20 katika klabu hiyo wawe na akili timamu. Ukweli ni kuwa Mo ndiye Mwafrika kijana mwenye fedha zaidi barani Afrika. Haya si maneno yangu, ila ni kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa na jarida la Forbes la nchini Marekani, akikadiriwa kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 1.6. Mo ni mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited METL, ikiwa ni kampuni iliyoanzishwa na baba yake mzazi 1970. Utajiri wa Mo unaelezwa ni kutokana na viwanda vya nguo, ngano, vinywaji, mafuta ya kupikia na mashamba makubwa ya kilimo cha chikichi, shairi na mazao mengine kadhaa. Mo amewekeza katika maeneo mbalimbali Afrika, kuanzia Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Kusini mwa Afrika. Itakumbukwa mwaka 2014 alitoa nusu ya mali yake kusaidia Watanzania wasiojiweza kwa upande wa afya, elimu na maendeleo ya jamii kupitia asasi aliyoianzisha ijulikanayo kama Mo Dewji Foundation. Mo amezaliwa katika familia ya soka, kwani baba yake Gulama Basi Dewji aliwahi kuwa mfadhili wa Simba. Kaka zake Kasim na Azim Dewji pia ni wakereketwa wa klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi. Itakumbukwa kabla ya ujio wa Mo Dewji, Simba ilikuwa haina makali tena, iliandamwa na migogoro ya mara kwa mara na kukaa miaka 5 pasi na ubingwa wa ligi kuu. Ujio wa Mo ndani ya klabu ya Simba umeleta mabadiliko mengi, ikiwemo kubadilika kwa mfumo wa uongozi wa Simba kutoka kuishi wa kutegemea michango ya wananchi hadi kuwa taasisi yenye nguvu kifedha. Kwa zaidi ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa klabu hiyo haikuweza kumiliki japo kiwanja cha vumbi kwa ajili ya mazoezi, ila kwa sasa hali ni tofauti. Simba ya sasa ni klabu iliyochukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania mara tatu mfululizo, ikiwa na timu bora ya wanawake na timu ya vijana. Tunaizungumzia Simba yenye viwanja viwili vya kisasa vya mazoezi maeneo ya Bunju, kambi bora kwa wachezaji, kulipa mishahara kwa wakati, malupulupu ndiyo usiseme, jeuri ya kununua mchezaji yeyote wanayemtaka ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, kuajiri makocha bora wenye hadhi, benchi thabiti la ufundi, kuajiri mkurugenzi mtendaji mwenye uzoefu wa kulijua soka la bara la Afrika toka Afrika Kusini, Senzo Mazingisa. Najua unajiuliza kwa nini sijataja mafanikio yao kufika robo fainali ya klabu bingwa Afrika. Suala si kufika robo fainali, ila ni kufika kwa kushindana na vigogo kama Al Ahly, TP Mazembe, AS Vita, Nkana na wababe wengine kadha wa kadha. Bado tu unahoji uwezo ama utayari wa Mo kutoa bilioni 20 katika klabu ya soka ya Simba. Mimi ni Ismail Kawambwa.